Hadija,
Abe baba.
Njoo na Asha.
Naam baba.
Chukueni mkeka mkae hapa tuongeeni. Wanangu, hapa nimewaita kulingana na mazingira ya kimaisha. Humu duniani kuna maradhi aina aina, kuna ukimwi, yaani kuna maradhi ambayo siyataki. Halafu kitu chingine, nyinyi wanangu nawapenda sana, sitaki watu wawachezee kabisa. Jinsi kulingana mimi mazingira yangu lelewa na wazazi wangu, sio malezi ambayo watu ambao wanaishi kama siku hizi. Siku hizi kuna maradhi mengi sana. Sasa nakwambia wewe mwanangu Hadija, mazingira yako mwanangu, ninataka uishi maisha mazuri. Cha kwanza sasa, kulingana na mazingira yetu hapa mjini, sasa hapa vijijini watu wanatembeaga sana, sasa watoto wanaharibiwa sana. Sasa mazingira yangu.
Jamani, kwema? Salama?
Salama, sijui.
Samahani, mimi naitwa Makonyezo, nimetokea kijiji cha pili kule.
Haya, uko na tatizo gani baba?
Angalia. Nimekutana na vitu kule kama mauzauza fulani hivi. Kuna mtu namtafuta anaitwa Sayo.
Sayo.
Yeah.
Anakaa mtaa gani?
Mimi sijajua, ila nina picha yake hapa. Hii hapa.
Da, huyu jamaa hata simfahamu, hata huu mtaa sijamuona.
Kwa hiyo unasema huu umjue? Okay. Na dadangu hapo kuna huyo hapo.
Mimi huyo mkaka namjua, anaishi mtaa wa pili, kipita nyumba ya kwanza ya pili huko mbele.
Okay. Ah, jamani asanteni, nimeshukuru sana.
Ah.
Nichukue na viatu vyangu pia.
Bidi kwanza ni tafute hela hapa, hii nyumba angalau nirekebishe kidogo, maana hii nguo.
Ah, niambie.
Safi, niambie.
Fresh. Kwema mwanangu sawa.
Ah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Nimekutafuta sana mwanangu. Vipi, ni wewe?
Mimi ndo mimi mwanangu.
Za siku nyingi.
Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu lakini.
Salama.
Ah, vipi lakini unakotoka?
Ah, mwanangu nashukuru Mungu, sema nini?
Unajua.
Ah, aisee, nimepitia mitihani sana. Wafikiri?
Eh?
Mwanangu nimepitia mitihani sana. Sana tena sana.
Mitihani si unajua ni kawaida ya mwanadamu. Sio poa mwanangu. Ila Mwenyezi Mungu atafungua.
Mchezo.
Eh, hapa ndo nyumbani. Sasa karibu ndani.
Ah, sawa.
Eh, karibu ndani tukae. Ama tutoke hapa ama kuna joto sana humu.
Ah, haina shida tu, hata hapa pia panatosha.
Eh.
Halo. Ah, vipi bwana? Habari za siku nyingi.
Ah, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu sijui.
Mm.
Eh.
Ila mi nguvu nguvu kidogo.
Eh.
Ah, vipi? Halo bwana Sayo.
Mm.
Mimi nimekuja hapa.
Kweli.
Nyumbani kuna hali nyingine tofauti kabisa.
Kweli.
Nyumbani tunaishi maisha magumu sana. Kwa niliwaza, nilikaa nikawaza, kwa nini mimi nisiende kwa rafiki yangu nikatafute maisha tu. Kwa hiyo nikaamua kwamba nitoke nije nikutafute.
Ni kweli kabisa.
Sema kwenye kuja sasa, nimepitia mitihani sana, alafu nimekutana na mauzauza.
Mm.
Uzauza la kwanza kabisa nakutana nalo, kuna mtu hivi, kuna sijui kibwengo fulani hivi kimekuja hivi kinataka kinikumbatie hivi. Halo, ah, nikayeya ile kuyesa ni kwenye kukimbia, nikakimbia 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 nikakimbia, nikaenda nikatokezea kwa mzee mmoja hivi, mzee fulani.
Mm.
Ah, sema huyo mzee naye si mchezo.
Mm.
Mzee ana watoto wake wawili wakali, watoto wakali mwanangu, mpaka sasa ile kufika tu walikuwa wamekaa pale wanaongeaongea maneno yao.
Mm. Mm. Mm.
Ah, kufika nikacheki tayari wale warembo kwanza,
Ni kweli kabisa.
nikasalimia pale, nikaulizia, nikaonyesha picha zako, wanasema oh, hatumfahamu.
Mm.
Sema kuna yule mrembo sasa akatokea akasema, huyu mbona mimi kama namfahamu huyo.
Eh.
Ah, huyo huyo sasa ndo akanielekeza mimi nimekuja huku kwa ajili ya kutafuta maisha.
Ah, wewe kuhusu hivyo wala usihofu.
Eh,
Kile ambacho tutakula mimi rafiki yako, wewe nao utakula hicho hicho,
ndio.
Wala usiwe na shaka. Lakini kumbuka hiki kijiji chetu hichi kina uchawi mwingi sana.
Mm.
Kuwa makini sana, kina uchawi mwingi angalia, yani pia unaweza ukatembea ukakuta jikapu la tembea lenyewe, mara ukakuta sijui nyumba sijui lina macho matatu, yani hii kijiji chetu kimeharibika. Sasa kuwa makini sana.
Na vipi kuhusu kazi? Wewe unajishughulisha na kazi gani?
Mimi najishughulisha kazi ya mjengo nyingi, barua sijakuwa fundi, lakini kibarua msaidiaji fundi.
Mm. Mm.
Lakini tukikutana mimi na wewe nikipata kibarua tunaweza tukakoroga, tunaweza kukoroga simiti.
Ah, mimi sina kazi mbovu, yaani popote.
Ah, basi usiwe na shaka, kazi utapata. Sema umeona mauzauza, yani hapo sijakataa. Na huyo mzee huyo ambao unasema umemwona na watoto wake wawili, ah, huyo mzee sio mtu mzuri.
Si mchezo. Eh, ndio. Yaani nimesahau mpaka kumuuliza jina lake, sijajua hata anaitwa nani yule mzee.
Ah, tena.
Halo, Si mchezo.
Kitakwa kuita hapa, niko na kikao.
Ndiyo mkuu, nimepata taarifa umeniita mkuu.
Kaa hapa kwa mazungumzo na wewe.
Ndiyo mkuu.
Hapa kuna kijana amekuja na ni mgeni. Sasa namuona kijana amekuja hii kijiji chetu na moto sana. Sasa mimi nakutuma wewe.
Ndiyo mkuu.
Kitakwa,
Ndiyo mkuu.
nataka umwangalie huyu kijana yuko vipi, nipatie majibu.
Ndiyo mkuu. Kwa hilo tu basi mkuu.
Nimekuitia hayo, angalie huyu kijana mienendo yake, alafu tupatie taarifa.
Sasa hapo mkuu, nimekuelewa, mambo yote niachie mimi. Huyo kijana na uhakika hatoshinda kwa sababu vitu umenipa wewe na navitegemea, nafanyia kazi hata kushinda wewe mkuu.
Kitakwa, nguvu nimekupatia mwenyewe.
Ndiyo mkuu. Ndiyo mkuu.
Sasa ninakupatia jambo ambalo uzingatie.
Ndiyo mkuu.
Yule kijana akikushinda utakuja kwangu unieleze.
Ndiyo mkuu.
Sasa ilikuwa ni hayo tu.
Ndiyo mkuu, kwa kazi kushinda kijana. Nitapambana naye kadri ninavyojua, hatoshinda mkuu.
Ah, pambana naye.
Kwanza nikiangalia hivi na harufu zangu kifanya fanya hivi, namuona ni mtoto sana, hata sio mkuu uingilie kwenye madeni ya chini.
Hapo sasa fanya kazi, Nishakuachia kazi.
Sawa.
Yangu safari njema, nenda. Kazi yangu itaenda vizuri.
Bwana, yaani mi nasikia tu mkuu wangu ananiambia kuna kijana anasumbua hapa mtaani, kumbe kijana mwenyewe ni wewe. Kijana, huu mtaa huuwezi. Ni bora wangekuja wazazi wako, lakini sio wewe. Mimi nakwambia kumekuja vigogo na wameshindwa. Kasoro kijana mdogo, na kuomba kama unajitakia, kabla sijawaambia wakuu wangu uondoke kwenye huu mtaa, maana wewe ni mtoto mdogo sana, siwezi mimi nikagombana na wewe.
Kwani nimefanya nini mimi?
Nakwambia mimi nimeshakwambia hivyo, huu mtaa una wenyewe, unakujaje kiasarasara eh?
Mimi nimekuja tu kutafuta maisha.
Kutafuta maisha gani kwenye mtaa huu? Na maana waliokuwa hapa hawezi kutafuta maisha mpaka wewe. Wewe kijana, chunga na kauli zako kwanza hizo,
Sasa huko ni kama kutishiana huko.
sio kutishiana. Mimi nakwambia kijana, alafu chunga kwanza mwenyewe, litakuta jambo siku huu wa leo.
Kwanza wewe mwenyewe ni nani? Mbona umetokea hapa?
Huna haja kujua kwamba mimi ni nani, utanijua usiku nikikufuata popote pale.
Nisamehe basi.
Nikusamehe kivipi kijana? Nakwambia huu mtaa sio wa kwako, ninakuomba uondoke. Huu mtaa una wenyewe, unakujaje bila ruhusa ya hapo mtaa?
Sawa, nimekuelewa.
Eh,
Nimekuelewa, lakini naomba nisamehe.
siwezi kukusamehe hata mara kidogo. Kukusamehe wewe ni uondoke huu mtaa, la sivyo utakiona cha mtema kuni.
Na hapo sasa itakuwa ngumu sababu mimi nimekuja huku kutafuta maisha. Sasa ukinifukuza huku, asinifukuze ambaye naishi naye, huyo nifukuze wewe kama nani?
Ndio utajua sasa kwamba mimi ni nani na nani, kwa nini nikufukuze mimi kama mimi. Ndio utajua sasa kwamba mimi ni nani na mimi nani mwenye nakufukuza hiki kijiji.
Ah, usinitishe bwana.
Mimi ndo nakwambia, na kama nakutisha utauona.
Nakwambia usinitishe.
Nakwambia kijana, umeutimba, yaani huu moto huuwezi baba. Mimi nakwambia ni bora ungeondoka kwenye huu mtaa.